Watu kama 25
Akaonyeshwa watu 25, leo ni mabilioni. Twende.
wamelipa kisogo hekalu ya Bwana.
Wamelipa. Hii speaker nataka mniweke kidogo ndio nipatie sauti. Barikiwa. Kidogo tu. Asante. Wamelipa kisogo hekalo la Bwana
Hekalu ya Bwana na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
na kwa Angalieni uongo wa kwanza. Biblia inasema watu watageukia ibada ya jua, wataachana na ibada ya Mungu. Ndio naona katika Biblia kuna misalaba mitatu, misalaba mitatu, ibada tatu ambazo ziko duniani. Na by the way, unajua Yesu ni watatu. Ukisikia mtu anasema nimeokoka Yesu ni Bwana, muulize Yesu yupi? Kwa sababu gani mwalimu wangu? Anza na Yesu wa kwanza. Matendo ya Mitume 13:6. Sikie Biblia vizuri.
Ba Yesu pale, si ndio?
Tunaanza na wa kwanza, sikieni.
Matendo ya Mitume hiyo hiyo.
13:6 chap chap. Sikia, Biblia iko na Yesu watatu. Sikia vizuri. Na misalaba ni mitatu, ibada ni tatu. Chagua yako, soma.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja
Wakamwona, Qur'ani iko karibu. Wakamwona mtu mmoja alikuwa mchawi, alikuwa nabii wa uongo,
mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Ati ni mchawi, ni nabii wa uongo. Jina lake nani?
Bar Yesu.
Ngoja, tutakuja kumchambua. Ni nabii na ni wa uongo, si manabii, ni mmoja na ni jina lake nani?
Mmoja mchawi, Bar Yesu.
Huyo ni Yesu wa kwanza. Hebu tuangalie Yesu mwingine, Wakolosai 4:11. Sikia. Acha tuangalie mwingine. Usisahau wa kwanza ni mchawi na ni nabii wa uongo, anaitwa Bar Yesu. Mwingine ni nani? Wakolosai 4:11, Biblia.
Na Yesu aitwaye Yusto.
Ate
Na Yesu aitwaye Yusto.
Tumepata wawili, si ndio? Watatu nadhania ni nani?
Yesu Kristo.
Watatu ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu aitwaye Na kuna Yesu aitwaye Na kuna Yesu
Yesu Kristo. Yusto. aitwaye Bar Yesu.
Tuanze na ibada zao. Yohana 10:1. Yohana 10:1, tunaanza na ibada zao. Sikia.
Inasema
Yesu aliwekwa msalaba wa katikati, hiyo ndio ibada yake. Sikia. Soma, sikia.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia kabla ya kwenda msalabani,
amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo
ako na watu na hawaingizi kwa
mlango, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
bali soma, Wa kwanza wa pili wa kwanza wa pili Watu wangapi?
mwivi, mnyang'anyi, mwivi, mnyang'anyi. Wawili.
Haya, tuende msalabani, tuanze na huyu Yesu Bar Yesu huyu ambaye alikuwa nabii wa uongo na ni Luka 23:39.
mchawi.
Tunasoma polepole uangalie. Mtu asikwambia ninaweza kuchagua siku yangu. Chagua yako, achana na Sunday, ni ya wenyewe. Usichague hizi tatu. Kama wewe ni ndume, chagua ndio uingie kwa ligi ya watu wakubwa.
ingine
Achana na za wenyewe. Wewe unachagua ya wenyewe. Hizi ziko na wenyewe, wacha nikuonyeshe wenyewe. Alafu wewe uchague yako Mande, ufungue kanisa. Tuone kama itaingia watu. Haya, soma Biblia.
Na mmoja wa wale wahalifu,
Na mmoja wa wale wahalifu, huyu sasa, huyu ni mnyang'anyi, mnyang'anyi. Mnyang'anyi anaiba kwa uwazi, anakupiga ngeta, unainuka juu, ukirudi chini hauna viatu na suti.
Kabisa.
Na amekutandika. Mwizi anaiba kwa siri. Ukishuka matatu hauna simu, hakuna mtu amekupiga na simu imeenda. Ameiba kwa siri. Huyu anaiba kwa siri na huyu anaiba kwa Haya, soma usikie.
wazi.
23.
Inasema, na mmoja wa wale wahalifu
Mnyang'anyi
waliotungikwa alimtukana akisema,
Anamtukana Yesu akisema,
je, wewe si Kristo?
Ndiyo.
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Hebu kidogo hiyo speaker inanitolea sauti. Kama ungesongesha. Jiokoe wewe na utuokoe.
Na utuokoe.
Peleka Qur'ani pale. Suratul Maida. Sikia. Huyu anasema Yesu si Mwokozi na Yesu siyo Kristo. Wacha tumuulize. Qur'ani sura yake ni ya 5, inaitwa Suratul Maida. Sura ya 5 aya 75, sura ya meza iliyoandaliwa vyakula. Qur'ani ndiyo kitabu cha ajabu, iko na sura 114. Sura ya kwanza Suratul Fatiha, sura ya pili Suratul Bakara, sura ya ng'ombe wa kike wa kalayelo wa manjano. Mmewahi kumuona?
Huyo ni jini.
Huyo ni jini direct.
Sura ya tatu inaitwa Suratul Bakara, Suratul Imran. Sura ya nne inaitwa Suratul Nisa, yani sura ya wanawake. Sura ya tano ndiyo hii inaitwa Suratul Maida, ati chakula imepangwa watu wanakula. Sura ya sita inaitwa Suratul Anam. Sura ya saba inaitwa Suratul Araf, alafu inaendelea mpaka sura ya 114 ambayo inaitwa Suratul Nas. Sasa sikia sura ya 5 75. Kwani huyu mnyang'anyi anakubalia na Yesu, huyu nabii? Soma usikie.
Inasema Masihi bin Mariam si chochote ila ni mtume tu, si chochote.
Si wa kwa hiyo inasema Yesu si chochote, na anakubali Yesu ni Mwokozi.
Akubali
Na huyu ni nani?
huyu ni mnyang'anyi.
Jina lake nani?
Yesu Bar Yesu
12:20 Qur'ani Suratul Yusuf. Sikia.
tena ni mchawi.
Tunakuja hapo. Sijasahau ni mchawi, ni nabii wa uongo. Mchawi. Na amesema kwa wazi Yesu si Mwokozi. Sasa ukienda kwake unajua vile anasema kwa Sikia 12:20, piga tanbii.
Kwa uwazi.
Piga tanbii.
Inasema
Hebu sikia. Tuko kwa mnyang'anyi. 12, unaona
12:20, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
slave trade kabla aliyo kumbe dini ya Kiislamu alikuja nayo nabii nani?
Muhammad.
Kwa hivyo ibada yake ni ya siku gani? 62:9 Qur'ani. Wewe vipi? Alafu tuone kama ni nabii wa uongo na ni mchawi. Unataka kuangalia ibada inaanzanga Friday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Hivi 62:9 Qur'ani inasema, inaitwa Suratul Jumua. Inasema piga vitu.
Enyi mlioamini,
Ya ayyuhalladhina amanu.
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Siku gani? Twende. Piga tanbii.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Siku ya Friday. Kumbe Friday sio saba, haijakatazwa kufanya kazi.
sio Sabato, kazi
Kwa hivyo nabii huyu si ni wa uongo na si ni mchawi.
kabisa. Kabisa.
Kwa 2:102 Qur'ani. Wewe unasema kitu gani? Nasikia mchawi.